Hii ni hatua kubwa na ya pekee sana kwa ustawi na uendelezaji wa zao la chai hapa nchini. Ninawahakikishia kuwa Wizara ya Kilimo inatambua shughuli hii kubwa mlioifanya na kwa hakika mnastahili pongezi kubwa. Ndugu washiriki, ninaishukuru Wizara ya Uchukuzi kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kwa kutoa kipaumbele na dirisha maalum kwa ajili ya usafirishaji wa chai itakayouzwa kupitia bandari zetu hapa nchini. Ni imani yangu kubwa kwamba fursa hii iliyotolewa na Mamlaka ya Bandari itavutia wazalishaji wa chai wa nchi jirani kutumia mnada huu wa chai. Ndugu washiriki, vile vile napenda kuwapongeza wadau wote wa chai hapa nchini, wakiwemo wakulima, wasindikaji wa chai na watoa huduma ambao wameonyesha nia ya kushiriki katika mnada huu. Nitoe rai kwa wakulima na wazalishaji wote wa chai hapa nchini kuongeza juhudi katika kuzalisha chai yenye ubora ili kuweza kutumia fursa ya mnada huu na kufanya uendelevu, shindani na wenye manufaa kwenu na kwa taifa. Wakati tunaonja chai hapa tumeelezwa, ukiangalia difference ya prices, kama Kenya inafika mpaka dola senti 4, sisi huku tuna senti 92, maana yake kuna jambo la kufanya kwenye kuongeza ubora. Ndugu washiriki, serikali inafahamu kuwa mnada huu utakuwa na manufaa sana kwa zao la chai, hususan katika kuongeza uwazi katika biashara ya chai pamoja na kupunguza gharama za masoko. Tumeelezwa kwa mfano tu ukiangalia price difference kati ya Mombasa na Tanzania unaweza kuona kuna difference ya karibu 50%. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuimarisha eneo hilo kwenye bandari, na tunawashukuru wenzetu wa Wizara ya Uchukuzi. Hivyo kuanza kwa mnada huu ni hatua muhimu sana kwa ustawi wa zao na uchumi wa nchi kwa ujumla, sambamba na kufikia malengo ya Agenda 1030. Tunajua sisi kama Wizara ya Kilimo tuna Agenda 1030 ambayo sasa hivi tunazungumzia takriban just miaka 7 mbele. Lakini kwenye Agenda 1030 tume-aim kuhakikisha moja ya eneo tunafanya ni kuongeza export values kutoka 1.3 billion sasa hivi mpaka kufikia 5 B US dollar. Sasa ili kufikia hiyo, maana yake ni kwamba sekta zote, mazao yote lazima ya contribute. Na ukiangalia kwa nature ya nchi yetu, eneo ambalo linaweza kuchangia sana kwenye forex ni eneo la kilimo. Kwa hiyo kuwepo kwa sekta ya chai ni muhimu. Lakini vile vile kwenye Agenda 1030 tunazungumzia swala la employment. Recently hapa tumeambiwa ili kulinda ubora wa chai, maana yake tunahitaji wawe wale wavuna chai wakate kwa mikono badala ya kutumia mikasi. So you can imagine kama unatumia manpower labor ya namna hiyo, maana yake ile target yetu ya kucreate ajira milioni 3 ifikapo 2030, kama Agenda 1030 inavyofikia, maana yake sekta ya chai ina mchango mkubwa sana kutupeleka kwenye contribution ya Agenda 1030 nchini. Lakini vile vile tunazungumzia contribution ya GDP. Sasa hivi tunazungumzia 26.1 kwenye sekta ya kilimo. Lakini kama tunafanya revolutions kwenye sekta zetu ikiwemo sekta ya chai, maana yake tunaamini kabisa even contribution ya GDP kutoka kwenye kilimo itaongezeka sana.
Twende duniani tukatafute masoko mapya makubwa ili chai yetu iweze kuuzika kwa bei kubwa zaidi. Kwa hiyo mgeni rasmi, naomba wizara iweze kulichukua hili. Lakini pia ufinyu wa bajeti ya kusajili na kuwapatia wakulima wadogo wa chai vyeti vya ubora vya kimataifa ili waweze kuyafikia masoko shindani, certification. Tunataka chai yetu iwe certified ili sasa mnunuzi akija asianze kuuliza maswali mengi, kwa sababu inakuwa imeshatambulika sasa kwamba hii ni chai iliyo bora. Kwa hiyo mheshimiwa, tutaleta andiko rasmi kwa ajili ya kuomba pesa za certification. Pia tuna changamoto ya ufinyu wa budget ya kuwezesha shughuli ya kufanya ushawishi kwa nchi jirani zinazolima chai ziweze kuuza chai zao kupitia mnada wetu wa Dar es Salaam, Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mpango na tumeshaanza mazungumzo na nchi jirani, Rwanda, Burundi, waweze kupitisha chai zao. Most of the international buyers wakija wanataka chai wafanye branding, chai ya nchi hii na chai ya nchi hii. Kwa hiyo tukiwa na chai ya Tanzania tutakuwa tumepiga hatua, yes, lakini we need to brand na chai ya nchi zingine.